Hali ngumu ya maisha unayopitia. Nguvu ya kufikiri katika kugeuza hali ngumu ya maisha unayopitia. Nguvu ya kufikiri, the power of thinking meditation, katika kugeuza hali ngumu ya maisha unayopitia. Nimekuja na ujumbe ambao ikiwa utanielewa leo, maisha yako yatapata mgeuko mkuu kwa jina la Yesu. Nasema hivi, ikiwa kuna mtu ataielewa hii nguvu na kuhakikishia kwamba maisha yako yatapata mgeuko mkuu kwa jina la Yesu. Hali ngumu au changamoto unaona mbele yako, yote imefichwa kwenye kuelewa nguvu ya kufikiri. Sema nguvu ya kufikiri. Sema kwa sauti, nguvu ya kufikiri. Natamani tuwe kanisa ambalo tupo kiroho sana, lakini pia tunatumia ubongo, tunatumia akili. Mwambie jirani yangu, tumia ubongo wako wewe. Tumia ubongo, tumia ubongo, bongo kids, bongo kids. Sasa watu wengi hawatumiagi ubongo. Amen. Leo takuonyesha namna ambavyo unaweza ukautumia ubongo. Sema amen. Nianze kwa nukuu kadhaa toka kwa watumishi wa Mungu. Nimekuletea nukuu kama tatu kwa habari ya maisha yako ya kufikiri. Jambo la kwanza, Bishop David Oyedepo, askofu wa makanisa ya Winners Chapel International, alisema kwamba what you have is enough if you can think enough. What you have is enough if you can think enough. Kiingereza changu kizuri sana. Haya, kwa lugha ya Kimakonde, ulicho nacho kinatosha kama utafikiri vya kutosha. Kila ulicho nacho kinakutosha, ila kama utaanza kufikiri vya kutosha. What you have is enough if you can think enough. Mtu wa pili anaitwa Archbishop Benson Idahosa ambaye alishafariki, alisema kwamba kichwa kikubwa bila ubongo mkubwa ni mzigo mkubwa kwa shingo yako. Kichwa kikubwa bila ubongo mkubwa ni mzigo mkubwa kwa shingo yako. Naomba uandike hivyo hivyo, sababu kuna watu ambao shingo yao imebeba mzigo mkubwa sana kwa sababu vichwa vyao havina ubongo mkubwa. Kichwa kikubwa bila ubongo mkubwa ni mzigo mkubwa kwa shingo yako. A big head without a big brain is a big load to the neck. A big head without a big brain. A big head without a big brain is a big load to the neck. Mtu wa tatu anaitwa E.W. Kenyon. E.W. Kenyon. Kenyon. Yes, najua hapa kuna namna mnasikia. Ndio hivyo hivyo. Tulieni, dozi ingie. E.W. Kenyon anasema kwamba if you make your brain to work, it will sweat. But make it to work anyway, eventually it will produce sweat. If you make your brain to work, it will sweat. Itatoa jasho. But make it to work anyway. Ngoja niende polepole maana Kiingereza ni lugha ya watu kama sisi. Amen. If you make your brain to work, it will sweat. But make it to work anyway. Narudia tena. If you make your brain to work, it will sweat. But make it to work anyway. Eventually, it will produce sweat. Kwa lugha ya Kimakonde anasema kwamba fanya ubongo wako ufikiri, fanya ubongo wako uwaze, fanya ubongo wako utumike. Kweli utatoka jasho, lakini baada ya muda utakula matokeo matamu. Fanya ubongo wako ufikiri, fanya ubongo wako uwaze, fanya ubongo wako utumike. Kweli utatoka jasho, lakini baada ya muda utapata matokeo matamu. If you make your brain to work, it will sweat, but make it to work anyway. Eventually it will produce fruit. I say, moja ya jambo muhimu sana ya maisha ni kufanya ubongo wako ufanye kazi. Kila mtu mahali hapa Mungu alimpatia ubongo. Mwambie jirani yako kwamba wewe hapo unao ubongo. Hebu mwambie ashike ubongo wake. Shika ubongo wako sasa nione. Hebu fikiri kidogo hivi. Ehe, sasa huo ubongo wako unabidi ufanye ufikiri. Huo ubongo wako unabidi ufanye uwaze, utumike. Lakini kweli kufanya utumike sio jambo la rahisi. Kweli utatoka jasho, lakini baada ya hapo utakula matokeo matamu. Amen. Haya, kitabu cha Wakorintho wa kwanza, mchungaji. Mbona umeanza kwa misemo misemo tu? Kwani hamna maandiko yanasema hili jambo? Sawa mshikangu, nimeshakusikia. Wewe kupatia andiko lako sasa. Wakorintho wa kwanza 15:34. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 34. Maana naona kuna watu wananiangalia sema, pastor, leo uko mwilini. Siko mwilini, niko rohoni sana. Kwa sababu tuna kanisa ambalo wengi wamezoea mambo kuyafanya kiroho kiroho. Ukiokoka si kwamba ubongo wako unaacha kufanya kazi. Sababu kuna watu ambao ni walokole wazuri kanisani, lakini hawawezi kutumia ubongo wao vizuri. Lakini leo hii Mungu anakusaidia, utakuwa miongoni mwa watu waliookoka wanaotumia ubongo wao vizuri. Sema amen. Sema amen. Soma hapo Wakorintho wa kwanza 15:34. Soma kwa sauti kama ya radi. 1, 2, 3, nikusikie. We, hiyo sauti sio nzuri kabisa, sijaipenda. I don't love that. I want you to be serious na usome kwa sauti. 1, 2, soma kwa sauti. Ishia hapo hapo. Tumieni akili kama ifanyaje ipasavyo. Bwana Yesu, nakushukuru kwa neno lako. Naomba utufundishe, tujalie kutumia akili zetu, tujalie kutumia ubongo wetu, tupe nguvu ya kufikiri ili kugeuza hali yote mbaya kwenye maisha yetu. Kwa Yesu tunashukuru, amen. Sasa nianze kukuambia nini maana ya kufikiri. Nini maana ya kufikiri? Kufikiri ni hali ya kutumia uwezo wa kuwaza, ni hali ya kutumia uwezo wa kuwaza kwa faida au lengo la kutafuta suluhu. Ni hali ya kutumia uwezo wa kuwaza. Uwezo wako ambao unao wa kuwaza unautumia kwa lengo la kutafuta suluhu au majibu yatakayogeuza na kuboresha maisha yako. Ni hali ya kutumia uwezo wa kuwaza kwa faida. Hauwazi tu chochote kile, ila unautumia kwa faida, kwa lengo la kutafuta suluhu. Suluhu maana yake utafuta majibu yatakayogeuza na kuboresha maisha yako. Ushamaliza kuandika hapo? Haya, nakusomea kwa mara ya mwisho. Ni hali ya kutumia uwezo wa kuwaza kwa faida au lengo la kutafuta suluhu au majibu yatakayogeuza na kuboresha maisha yako. Naomba niangalie hapa mbele. Kila mtu aniangalie. Hapa duniani, kila mtu duniani huwa anawaza, wala hahitaji maombi ili uwaze. Uwezo wa kuwaza ni kitu ambacho anacho mwanadamu yeyote yule. Kushangaza, hata kunguru akikuona umeshika jiwe, ule uwezo wake wa kuwaza, anajua kwamba kinachofuata ITV, huyu jamaa ananipiga na jiwe. Unashangaa anaruka, anaondoka zake. Mbwa ukimshikia labda kitu fulani cha kutishia hivi, kama nyumba wale ambao sasa wale German Shepherd, wale sio kutoka wafanyia kama kufuatia bado. Kwa makini sana mbwa ambao unaangalia. Sio kila mbwa ndio kutupia jiwe. Kwa makini sana mshika wangu, sawa? Usije na nyumba za sisi matajiri, huwa tutakuwa tuna mbwa fulani special German Shepherd, sawa? Makubwa makubwa hivi. Nyumbani kwangu mimi wapo. Kwa hiyo ule nyumbani kwangu utawaona. Sasa mbwa ukimshamshikia tu hivi kitu, anajua huyu jamaa anataka anifanyie namna fulani. Yeye mwenyewe anaondoka.
Sasa kama mbwa au kunguru anaweza kafikiri hivyo, sembuse wewe. Hakuna asiyewaza. Hata ulipokaa hapo unawaza. Mimi anawaza baada tu aishi kale chakula kiporo cha jana. Aliacha wali wake jana, wali maharage. Anataka kaupashi. Hakuna asiyewaza. Nasema hivi, hakuna asiyefanyaje? Tofauti ya kuwaza na kufikiri ni kwamba kuwaza ni automatic. Mradi ukishaona kitu, ukishasikia au ukasoma utawaza. Sawa, andika kitu, kuwaza ni automatic. But kufikiri ni kwa kusudi. Kuwaza ni automatic, yani inakuja yenyewe tu, wala hauhitaji chochote kile. Kwa mfano, kwa mwingine hapa anawaza, angalia pastor alivyovaa suti yake, hajafunga kifungo sijui, pastor hajanyoa. Yaani mtu anawaza tu, anawaza tu, anawaza. Yaani yule dada ametumisha vizuri na nywele zake leo. Anawaza, anawaza, anawaza. Sasa kuwaza ni automatic, lakini kufikiri ni kwa kusudi. Lazima ukae chini ukusudie kufikiri. Sawa? Kila mtu anawaza, sema kila mtu anawaza, lakini kufikiri ni kwa kusudi. Angalia ile mwana mpotevu, Luka sura 15, Luka sura ile ya 15, mwana mpotevu, mstari wa 11 hadi 22. Luka 15 11 hadi 22. Biblia inasema kwamba yule mwana mpotevu alipozingatia moyoni mwake, alipozingatia moyoni mwake, maana yake kwamba mara ya kwanza alikuwa tu anawazawaza, lakini alipochukua hatua ya kuzingatia moyoni, maana yake alifikia hatua ya kufikiri. Jambo la pili, nini maana ya kufikiri? Nenda haraka kidogo ili tufikie sehemu nzuri. Ni hali ya kutumia uwezo wa kutengeneza picha uliomo ndani yako. Ni hali ya kutumia uwezo wa kutengeneza picha uliomo ndani yako. Yaani washirika wangu, nyie mkiwa mtu wa kawaida kwenye maisha haya sitakuelewa kabisa. Miaka michache ijayo natamani mtu mmoja hapa tukutane naye airport, Anaenda China, sema amen. Ni mtu ambaye anawaza sana. Kama hautafikiri vizuri, I say utajikuta ya kwamba uko hapa Bongo unasema eti Bongo bahati mbaya. Hakuna cha Bongo bahati mbaya, sema amen. Ni hali ya kutumia uwezo wa kutengeneza picha uliomo ndani yako kama mwanadamu, ili kutengeneza picha ndani ya nini ufanye ili utoke kwenye mkwamo au ugumu unaoupitia. Ni hali ya kutumia uwezo wa kutengeneza picha uliomo ndani yako kama mwanadamu. Kila mwanadamu ndani mwake kuna uwezo wa kutengeneza picha. Sawa? Ndani mwako una uwezo wa kutengeneza picha, hata mambo ambayo bado hayajakuwapo, lakini vinaweza vikawepo ikiwa utachukua hatua. Kwa mfano, mkaka ambaye anatamani kulala na binti, anaweza kutengeneza picha ndani mwake, ameshamvua nguo, ameshalala naye. Baada ya hapo anachofanya TV kitu gani? Anaanza kufanya hatua za kumwendea, anatafuta maneno ya ushawishi ya kumshawishi, maneno ya bembelezi. Yule binti akishakubali, hata kama itachukua miezi mitatu, huyo kaka anao uwezo wa kuvumilia. Imagine ile picha aliyotengeneza ndani mwake ya kwamba huyu dada iwe iweje, lazima nitalala naye. Sasa ndio maana mabinti zangu muwe makini sana, sema amen. Mabinti semeni amina. Mungu awajalie hekima kama ya ayala na paa kwa jina la Yesu. Nasema hivi, Mungu awajalie hekima kama ya ayala na paa kwa jina la Yesu. Muwaepuke wanaume waovu, mwanaume ambaye anakuwazia mabaya, sawa? Yule mwanaume amekaa chini akatengeneza picha, alafu akaanza kuandaa mikakati, aongee naye hivi, ampe zawadi fulani. Washangaa mtu ghafla tu from nowhere anakuletea peni, mtumishi, najua kesho na mtihani, basi naomba hii peni na nimeiombea kabisa ili Bwana awe pamoja na wewe. Mara baada ya peni, baada ya mtihani, anambia mtumishi wa Bwana, hongera kwa mtihani wa leo, mtihani ulikuwaje? Usijali, pastor ashasema kwamba hakuna supplementary kabisa, kwa hiyo uwe na amani kabisa. Tena mtu anataja pastor wake, wewe kwa jina la Yesu. Sasa anaanza kufanya mambo yote, kumbe ana kapicha kake anaona kichwani mwake.
Kwamba siku moja itakuwa hivi na hivi, nitajifanya ninaumwa kama Amnoni. Akajifanya anaumwa. Alifanya anaumwa, akajiweka kitandani kabisa, akasema hivi, yani mimi ni mgonjwa, siwezi hata kusimama. Baba yangu Daudi, naomba mtume nani? Tamari aje kunihudumia. Dada, kuna wanaume wengine ni Amnoni. Siku ile umeenda chumbani mwake ndio siku ambayo anakutoa bikira. Siku ile umeenda chumbani mwake ni siku ambayo unapata mimba, unapata na ukimwi. Lakini hilo sio fungu lako kwa jina la Yesu. Nasema hivi, hilo sio fungu lako kwa jina la Yesu. Majambazi wanataka waibe mahali. Majambazi huwa wanatumia uwezo wa kutengeneza picha. Wanapiga hesabu kwamba okay, pale papo hivi, tukifika pale hapa hapa tuko askari, kwa hiyo tutawashoot hawa na hawa na hawa. Nani ashaangalia movie ya Money Heist? Movie ya Money Heist. Nani ashaangalia Money Heist? Hamjaangalia, eh? Mnafaa mjaangalia, eh? Mnafaa mjaangalia, eh? Kipindi nilifika chuo, dada yangu mmoja alikuwa ni dada yangu mzuri nampenda, akaniambia mwanangu, mdogo wangu, yaani chuo usipoangalia hii movie utakushangaa sana. Kwa hiyo ikabidi niangalie movie kumtia moyo dada. Season 1, season 2, hadi season 3. I say, maisha jamani. Ndio dada yangu. Kwa hata wale majambazi wa Money Heist walitengeneza picha kwamba tukiingia kwenye ile benki ya sijui benki gani ile, tutafanyaje ili kuiba zile dhahabu, tunapitia njia gani, wakawa wameseti mambo yao vizuri. Kwa majambazi huwa wanatumia uwezo wa kutengeneza picha ambao Mungu ameweka ndani mwao. Sasa je, vipi wewe uliyeokoka? Wewe ambaye kabisa una Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndani mwako, je, akitengeneza picha itakuwaje? Utakuwa ni jitu la ajabu dunia hii haijawahi kuona kwa jina la Yesu. Jambo la tatu, nini maana ya kufikiri? Ni ile hali ya kuwaza kimasuluhisho. Ni ile hali ya kuwaza kimasuluhisho. That kind of thinking which is solution type. Unawaza kuleta majibu. Unawaza kwamba tufanyeje hapa. Kwa nyimbo moja naipenda ya Mbweni akasema kwamba Bwana, wakati wengine wanakimbia, mimi nipe majibu ya mbio zao. Umeona? Mungu anakupa majibu ya vijana wenzako ambao wameshindwa kujitunza kwenye ujana wao. Sasa ni ile hali ya kuwaza kimasuluhisho kwa kuangalia tatizo au hali unayokabiliana nayo. Andika mpaka hapo. Ni ile hali ya kuwaza kimasuluhisho. Unaona kwamba nitafanyaje hapa, nitatokaje hapa, nitapitaje hapa, kwa kuangalia tatizo au hali unayokabiliana nayo. Endelea mbele. Dhidi ya uwezo ulionao, rasilimali, muda na fursa zilizopo mbele yako. Ni ile hali ya kuwaza kimasuluhisho, solution type of thinking, kwa kuangalia tatizo au hali unayokabiliana nayo dhidi ya, cha kwanza, uwezo, pigia mstari, uwezo ulionao. Cha pili, rasilimali ulizonazo. Cha tatu, muda ulionao. Unapopitia hali ngumu, alafu unaanza kuwaza mimi nina nini? Mimi nawezeje kufanya hapa? Mimi nina nani? Unajua haya maisha, moja ya mtaji mkubwa wa maisha ni Mungu akikupa watu. Kuna mahali ambapo unaweza kama una fedha nyingi, ila kama huna mtu haupendi. Nisikize vizuri. Haya maisha, moja ya zawadi ambayo Mungu anakupatia ni akikupa watu. Na moja ya mtu ambaye Mungu amekupatia ni huyo mtu ambaye umekaa pembeni yako, amekaa pembeni yako. Hebu muangalie huyo mtu. Mungu amekupa huyo mtu. Mwambie ndugu yangu, usinichukulie poa. Nimebeba majibu yako mimi. Ungelijua umekaa na nani mchana wa leo, ungenitoa out. Tunarudia tena. Ndugu yangu, ungejua umekaa na nani mchana wa leo, ungeninunulia soda. Nikwambie kweli. Lakini pia mtu mwingine ambaye Mungu amekupatia ni huyu ambaye unaisikia sauti yake na yuko mbele yako. Unamuona huyu mtu, Mungu amekupatia huyu mtu. Mungu akitaka kumsaidia mtu, majibu yake huwa anayaleta kupitia watu. Sawa? Yale maombi ambayo unayaomba, Baba niletee ada. Kumbe kuna mjomba wako mmoja hivi alikusahau muda mrefu, anakupigia simu pia, mwanangu, Shule inaendaje? Ah, ndio baada ya mikwama. Okay, ada shilingi ngapi? 900,000. Muda huo huo anakutumia ada. Sasa unapopitia hali ngumu, cha kwanza ukaangalia uwezo ulionao. Mungu akamwambia Gideoni, Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 hadi 14, enenda kwa uwezo wako huo huo. Ndani mwako wewe una uwezo, ndani mwako wewe una fimbo. Musa alipokutana na ile bahari ya Shamu, Mungu akamwambia hivi, Musa, una nini mkononi mwako? Kilichopo mkononi mwako ndio uwezo ambao Mungu amekuwekea ndani mwako. Nisikilize vizuri, uwezo ambao Mungu amekupa ndani mwako. Mwingine ana uwezo wa kuongea na watu, yaani akiongea na mtu lazima akimpanga atapangika vizuri. Yani huo ni uwezo Mungu amekupatia. Mwingine ni uwezo wa kuwashawishi watu, hata kama sio kiongozi, mtu anawashawishi watu wanakuelewa kufuata. Huo ni uwezo Mungu amekupatia. Wengine wana uwezo wa kumshawishi mteja. Hey, kuna watu ambao ukikutana nao na bidhaa yao wanauza, lazima utanunua. Nakwambia hivi, kuna wengine wana huo uwezo. Sasa kwenye hiyo changamoto unayopitia, ukiangalia uwezo uliopo ndani mwako, jambo la kwanza. Jambo la pili, ukiangalia rasilimali zinazokuzunguka, rasilimali muda, rasilimali watu, kuna rasilimali ambazo zipo kwenye eneo ambalo uliopo. Daudi hakumuua Goliati na jiwe ambalo alitoka nalo kwa baba yake. Lile jiwe lilikuwa kwenye uwanja ule ule wa vita. Vile vile rasilimali ya kufanya maisha yako yawe bora ipo ndani mwako. Wakorintho wa pili sura ile ya 4 mstari wa 7 inasema kwamba kwa kuwa tuna hazina hii katika vyombo vya udongo ambao ni mwili wako. Iko hazina ndani mwako ambayo Mungu amekuwekea. Ndani mwako kuna hazina ya ajabu. Hebu mshike jirani yako, jirani yangu. Hebu mshike vizuri, mwambie jirani, ndani yako kuna hazina ya ajabu. Kuna hazina ya ajabu. Unajua hilo? Yes, ndani mwako ipo hazina ya ajabu. Ulimwengu mzima unasubiri yale ambayo umebeba ndani mwako. Dunia nzima inasubiri yale ambayo Mungu amekubebesha ndani mwako. Wako watu maelfu maelfu wanasubiri kile ambacho Mungu amekubebesha ndani yako. Rasilimali unazo. Jambo la nyingine msema unaangalia muda ulionao. Moja ya rasilimali muhimu baada ya uhai ni muda. Baada ya uhai rasilimali muhimu ni muda. Muda ulionao ni rasilimali. Muda ulionao la kusaidia wewe kuweza kuyafuta makosa ya jana, ukarekebisha makosa ya jana, ukatengeneza kesho bora ambayo unaiona wewe. Sema amen. Haya, jambo lingine ambalo ni linaweza kusaidia kutatua masuluhisho kama masuluhisho kwenye changamoto yako ni kwa habari ya fursa ulizonazo. Kwa hiyo dhidi ya uwezo ulionao, rasilimali ulizonazo, muda ulionao na fursa ulizonazo. Wiki hii kwa neema ya Mungu, wale ambao wamefuatilia audio tulikuwa tunasoma, tunasema kwamba kwa habari ya ukweli kuhusu fursa. Wangapi walifuatilia zile audio? Wangapi walifuatilia zile audio? Ni wachache. Kwa hiyo issue ya fursa siongee chochote. Kaangalie, kasikize zile audio. Sasa naomba usisikilize. Mimi na wewe sema amen. Haya, ni kwa herufi kubwa, tofauti ya kuwaza na kufikiri. Najua moja kitu ambacho kinaingia ndani mwako sasa, pastor, mbona mimi wanawazaga? Huku kufikiri ndo nini sasa pastor? Wewe kwa nilitaka kujibu. Unajua mimi mchungaji huwa najibu maswali yako mengi sana. Sema amen. Haya, tofauti ya kuwaza na kufikiri. Jambo la kwanza, kuwaza ni kitu kilichopo kisichohitaji kufanywa bali hutokea tu. Kuwaza ni kitu kilichopo kisichohitaji kufanywa bali hutokea tu. Yaani unajikuta tu umewaza. Unajikuta tu mawazo fulani yamekuja ndani mwako. Ghafla umekumbuka kwamba jana haukula. Kwa sasa hivi unasikia njaa, sema hivi njaa kwa sababu jana sijala. Hayo ni mawazo yamekuja ndani mwako. Kwa mfano ukiangalia kitu fulani, ukisikiza kitu fulani au ukasoma aina fulani ya vitu, kuna mawazo ambayo yatakuja ndani mwako. Angalia watu ambao wanaangalia picha za uchi, watu ambao wanaangalia zile content za ngono ngono. Baada ya kuangalia vile vitu, baada ya kusikiliza pia, utashangaa kuna aina mawazo yanakuja ndani mwako. Umeelewa vizuri? Kwa kuwaza kitu ambacho kinachochewa na mambo matatu. Andika hapo. Kuwaza ni kitu kinachochochewa na mambo unayoyatazama, unayoyasikiliza au unayoyasoma. Ndio maana sio kila muziki wa kumsikiliza mwimbaji fulani, sio kila msanii wa kumsikiliza masikio yako. Pastor, kwani ni vibaya kusikiliza nyimbo ya Mbosso? Power, power, power. Ndugu yangu, nikwambia kwamba unachosikiliza kuna roho inakuingia. Unachowacheka hao wanamjua Mbosso.
Tena wajua ile nyimbo ya Power, wanaijua, wanaijua, wanaijua. Wewe, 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 mwambie wewe, eh? Mwambie yako wewe, eh? Hiyo nyimbo nimeisikia mara nyingi mpaka ikaingia ndani mwangu, akasema, mambo gani tena haya? Akasema, i, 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 i. Eh, eh, eh. Far from me kwa jina la Yesu. Yaani hapana, ndio nataka imbe tena, nasema far from me. Hii. Kuwaza ni kitu ambacho kinachochewa na yale ambayo unayatazama. Unatazama nini? Kwa mwingine ambaye angalia vichekesho, alafu vichekesho vya siku hizi lazima vizoom eneo la matakoni. Vina zoom vizuri. Kwa hiyo dada anatembea, anatembea kwa ghafla ameingia kwenye maji, lakini kutembea kwake wamezoom huku vizuri. Kwa hiyo unaona alivyovaa na shape yake unaiona vizuri. Haya mambo unayotazama my friend, yanakuletea aina fulani ya mawazo. Mambo unayosikiliza, Yesu kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia nini? Tabia nini? Nikusikie, huharibu tabia nini? Sijakusikia, huharibu tabia nini? Mazungumzo nini? Sio tu unayoongea wewe mwenyewe, hata unayosikiliza. Ndio maana jifunze kujiepusha na marafiki wabaya. Rafiki ambaye kila mara kutana naye anaongea mambo ya ajabu ajabu, achana naye huyo mtu, sio rafiki mwema. Rafiki yule anasema baby, yani ndugu yangu hapa nilipo, yani ese. Yani nimepiga mzinga wiki hii ese, weekend hii ese, acha bwana, acha, yani yule girlfriend wangu. Yani ilikuwa huyo sio rafiki mwema. Achana naye hata kama ukaa naye nyumba moja. Hata kama ni mpangaji mwenzako, achana naye. Ndio maana lazima uwe makini hata nyumba ambayo unapanga. Sio kila nyumba ya kupanga. Kwa sababu nyumba ukipanga, makelele ambayo unasikia usiku yanakuaffect kwa kweli. Yanakuaffect kabisa. Hama hapo, sema hama hapo. Wewe ambaye umekaa maeneo kama hayo, semester ijayo hakikisha unahama hapo kwa jina la Yesu. Useme amina. Haya, sawa. Haya mambo ambayo unasoma, kuna mwingine ambaye anasoma stori za mapenzi. Mtu fulani fulani sijui akamshika kwenye mabega. Yaani mtu ambaye unaelewa nini kiko kinaendelea kwa story fulani ya mapenzi. Story za ngono ngono. Alafu kuna watu ambao ni wasanii, riwaya zao, story zao za kimapenzi mapenzi kabisa. Hakikisha unajiepusha na mambo kama hayo. Sema amen. Ukianza kuangalia yale mambo ambayo unatazama, unasikiza na kuyasoma, na kusaidia kuweza kulimit mawazo yako yaweje. Haya. Nimesema kwamba kuwaza ni nini? Nimesema hapo, nisomee. 1, 2, 3, nikusikie. Kuwaza ni kitu kilichopo kisichohitaji kufanywa bali hutokea tu. Haya. VS au kufikiri nini? Kufikiri ni tendo linalohitaji kuumiza kichwa. Watu wengi hawafikiri sababu kufikiri ni tendo ambalo linahitaji kuumiza kichwa. Hapa wewe mwenyewe unakaa chini, unaangalia hali yako. Mimi familia yangu nzima, dada yangu wa kwanza alizalia nyumbani, dada yangu wa pili pia amezalia nyumbani, na mimi pia nikiendelea na haya mahusiano ya ajabu ajabu haya, kinachonipata hapa, na mimi nitajikuta kwamba nazalia nyumbani. Unafikiria hali iliyopo mbele yako, unaangalia jambo ambalo nalipitia. Kwa nini mimi kila siku na mume wangu na mke wangu ni yaani hatupati amani kwenye ndoa hii? Kwa nini hatupati amani? Unaanza kufikiria nifanyeje? Aidha ni tabia zangu zina shida, au ni maneno yangu yana shida, au ni mimi ambaye naongea naye, alafu unatafuta hekima namna gani utoke hapo. Kwa hiyo unaangalia kwamba wewe unataka uwe nani, uende umbali gani. Unakaa chini unafikiria tafikaje pale ambapo najiona, Kina Godi hapa anasema hivi, ngoja natamani siku moja aje kama Dr. Ipyana. Sasa haui kama Dr. Ipyana usipokaa chini kufikiria ufanyeje fanyeje, au Ipyana alifanyeje mpaka akafika pale alipofika. Alianza janzaje? Mambo gani ambayo alikuwa anazingatia? Alafu ukiyazingatia hayo na wewe utakuwa pale ambapo amefika kwa jina la Yesu. Sema amen. Baba ni mtu ambaye anatamani awe mhubiri mkubwa, ambaye watu hawakusikiliza wote wala hawakupuuzii. Hiyo haitokei bahati mbaya. Maisha sio bahati. Kwa hiyo sentence. Maisha sio bahati. Achana mambo kusema kwamba taamka tajikuta kwamba nimekuwa tajiri. Taamka siku moja najikuta kwamba nimeshafanikiwa. Haitokei, tokei. Hawezi ukalala ukaamka asubuhi umeshakuwa Mo Dewji. Haitokei hata siku moja kama hivyo. Lazima ukae chini ufikirie unafanya fanyeje ili uwe mfanyabiashara mkubwa ambaye unaweza kuchukua bidhaa zako China. Na wewe pia unachukua bidhaa za jumla China. Lazima ufikirie nafanya fanyeje kwa huu mtaji nilionao, naanzaje anzaje na ongezaje soko langu la wateja. Agata, unanisikia vizuri? Sema amina kubwa. Simama kabisa nikuone.
Amen. Barikiwe sana. Nafurahi kukuona mshirika wangu. Haya, jamani, hata wewe nafurahi kukuona jamani. Ushaanza kuona wivu. Jambo la pili, tofauti ya kuwaza na kufikiri. Kila mwanadamu anawaza, ila ni wanadamu wachache kama mimi wanaofikiri. Andika hivyo, andika hivyo. Kila mwanadamu anawaza, ila ni wanadamu wachache wanaofikiri, ikiwemo mimi kama mchungaji wako. Mimi nafikiria au sifikirii hii? Hebu angalia somo kama hili. Ungepata wapi mafundisho kama haya kama sijafikiria? Baba yetu ambaye ametuandalia masomo kama haya. Haya masomo ambayo kufundisha ni masomo ambayo baba alifundisha. Na mimi nayaleta kama nilivyopewa. Siongezi chochote, sipunguzi chochote. Sema amen. Kama yalimjenga mimi nikawa hivi nilivyo leo, na mimi haya masomo haya yakikujenga wewe, utakuwa vile ambavyo umekusudiwa kwa jina la Yesu. Kwa baba yetu pia ni mtu wa kufikiri. Angalia taasisi ya ABC ilivyokaa. Taasisi kubwa ambayo Tanzania nzima sasa hivi inajulikana. Kanisa moja linaitwa kanisa la Glory of Christ Tanzania Church. Lebo ambayo natumia sasa hivi ni lebo ya ABC Global. Sijui umeona hicho kitu? ABC Global ni watu ambao wana jina kubwa sana. Sema amen. Sema I'm proud to be ABC. Mbona sikusikia sasa? Sema kwa sauti. Kila mwanadamu anawaza, ila ni wanadamu wachache wanaofikiri. Wapagani ambao wamefanikiwa huwa hawaombi maombi kama ya kwako. Huwa hawakemei kama ambavyo umekemea leo. Na watu walikuwa wanakemea hapa, hey, wewe mpaka tunaruka hivi. Hawafanyi mambo kama hayo. Lakini ni kwa nini wamefikiri? Ni kwa sababu, kwa nini wamefanikiwa? Kwa sababu wametumia uwezo wao wa kufikiri. Niangalie vizuri. Mo Dewji haneni kwa lugha. Hujai kujua, nakwambia leo. Mo Dewji haneni kwa lugha. Ule utajiri alionao si kwamba alipokea siku sema yatakapa yandokosema. Sasa sio kwamba analo maombi. Mimi mwenyewe najua ni muombaji sana. Maombi ni maisha, sawa? Lakini tukwambia kwamba kuna hii sehemu ya kufikiri ni muhimu sana tuzingatie hii. Unaelewa vizuri? Usishie kuwa muombaji sana alafu haufikiri. Hadi sasa usishie kuwa muombaji sana halafu haufikiri. Tuna walokole wengi ambao ni waombaji, wanafunga sana ila kufikiria kwamba semester hii nafanyaje nipate first class. Hajawahi kukaa chini ila kwanza kimwambia hivi semester napata first class. Amen. Hiyo amina lazima iambatane na kufikiri, mtu wa Mungu. Nasema hivi, hiyo amina lazima iambatane nafanyaje na kufikiri. Haya matamko ambayo wanatamkia hapa, utakuwa mkuu, amen. Utakuwa juu wala sio chini, amen. Lakini namna ya kupata tokea chini kwenda juu ni uwezo wako wa kufikiri. Na huu uwezo Mungu amempa kila mwanadamu. Awe ameokoka hajaokoka, ana uwezo wa kufikiri. Nakumbuka mimi mwenyewe nikiwa mwaka wa pili chuo, nikashangaa matokeo yangu siridhiki nayo. Sasa nikisema siridhiki nayo, labda kuchaji kidogo. Niko pale kama mwaka wa pili pale nilipia 4 point ngapi? 4.5 nafikiri. Nikasema hii hapa haitoshi. Think big, think big. Sema think big. Sema hii GPA ya 4.5 haitoshi. Sasa angalia mtu mwingine hapa hana kwa 2.1 amekaa tu hata afikiri kabisa. Nikiwa form 6 nilipata division 1.4, sema hivi hapana. Mimi hapa na division 1.3. Hiyo 1.4 haitoshi. Sasa wewe umekaa kaa tu, unafikiri mambo yanatokea hivi hivi. Mambo huwa hayatokei. Lazima ukae chini ufikirie. Na kuanzia leo pokea nguvu ya kufikiri kwa jina la Yesu. Nasema hivi, pokea uwezo wa kufikiri kwa jina la Yesu. Sio tu unafunga sana, lazima ukae mahali ufikiri. Na mpenda Bishop Weje pasema hivi, mimi na kazi mbili tu. Kusoma, kufikiri. Kusoma, kufikiri. Ndio maana hata Mungu mwenyewe ambavyo huwa anajibu maombi, huwa anajibu maombi sawa sawa na uombavyo, sawa sawa na nini? Uwazavyo. Efeso 3:20. Leo tusome pale uone. Kuna wengi ambao wanafikiri maombi yao ni mpaka tu wale, hey, hey. Mungu pia anajibu yale ambayo unayafikiria. Huwa unawaza nini mtumishi wa Bwana? Unawaza nini kwa habari ya kesho yako? Bwana aisee, familia yetu sisi hapa hakuna mtu ambaye kafika mahali fulani. Wewe usiwaze haya mambo, waza mambo makuu na mambo makuu yatakufuata wewe. Waefeso 3:20.
Naomba unisomee kwa sauti ujionee mwenyewe kwamba si tu yale ambayo unayaomba, hata ambayo unayawaza. 1, 2, 3. Soma sauti kusikie. Sauti yako haijatosha. 1, 2, 3 kwa sauti. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Wale ambao wamesoma hesabu, maana kwamba kuomba ni sawasawa na kufanyaje? Kuwaza au kufikiri. Sawa? Kwa hiyo kama ambavyo Mungu anaweza kujibu maombi yako ukianza kumuomba, Baba Mungu, naomba ya kwamba unisaidie biashara yangu, Baba Mungu, naomba kwamba uniongeze. Vivyo hivyo Mungu pia anaweza kujibu yale ambayo unayawaza. Sasa fikiria ni mangapi ambayo umeyapoteza sababu ya kutokufikiria vizuri, kutokuwaza. Kwa hiyo maombi yako pia sasa sisema hapo ukae kimya muda wa maombi. Nielewe vizuri. Maana watu wanasema hivi, pastor umeshatufundisha kwamba Mungu anajibu hata nikiwaza, kwa hiyo hapa nawaza hata siombi. We, kuna nafasi ya kuongea kwa sauti yako, lakini pia kuna nafasi ya wewe kufanyaje? Kuwaza. Haya. Kwa sababu andika hiyo sentensi, kuwaza ni bure, ila kufikiri ni uamuzi unaotumia akili. Kuwaza ni bure, yeyote yule anaweza kuwaza, ila kufikiri ni maamuzi ambayo pia yanatumia akili. Kwa sababu kuwaza ni bure, ila kufikiri ni uamuzi unaotumia akili. Jambo la tatu, kila mtu aliyefanikiwa ni matokeo ya kuumiza kichwa na kufikiria. Kila mtu aliyefanikiwa ni matokeo ya kuumiza kichwa na kufikiria. Sasa sijui hapa niseme mfano gani, labda hebu niangalie vizuri eneo la michezo. Kwa mfano mchezaji anaitwa Lionel Messi. Lionel Messi ni mtu ambaye anafikiri vizuri sana, hachezi tu kama wachezaji wengine, ila afanyaje? Anafikiri. Mtu kama CR7, Cristiano Ronaldo, ni mtu ambaye anatumia uwezo wake wa kufikiri vizuri. Kama hivi ambavyo nahubiri, kila mchungaji anaweza kuhubiri. This is not, Lakini uwezo wa kufanisha neno inategemea uwezo wako kufanyaje. Kwenye eneo lote la maisha yako unapaswa kufikiri kama unataka kufanikiwa. Andika hiyo sentence, naomba unisaidie kuiandikia mimi. Kwenye eneo lolote la maisha yako unapaswa kufikiria na kuumiza kichwa kama unataka kufanikiwa. Labda unatamani uje kuwa kiongozi mkubwa kama Mr. Anthony Kija, lazima ukae chini ufikirie na endaje. Mwangalie rais wetu ambaye ni marehemu John Pombe Magufuli Joseph. John Pombe Magufuli hakuanzia kwenye urais, alipita huku chini kwenye wizara mbalimbali, wizara ya ujenzi, wizara ya uvuvi, akawa anafanya vizuri sana. Na kote ambapo alipita alifanya kwa ubora. Hata siku amekuwa rais hakukushangaa. Ukiangalia historia ambayo amepita inaonyesha kabisa kweli huyu mtu alipitia mahali ambapo alikuwa anafikiria na anaumiza kichwa chake. Eneo la ndoa na malezi. Watoto hawalelewi kwa bahati. Naomba mtu aiandike sentensi na aiandike tena. Malezi siyo bahati. Watoto wanakuwa vile ambavyo unawalea mzazi. Naongea na wewe kama mzazi wa kesho, naongea na wewe kama mzazi wa leo. Lazima ukusudie kuwalea watoto wako kwenye njia inayompendeza Mungu, wala usibahatishe. Jana nilipanda bodaboda moja hivi naenda Pugu pale, jamaa anasema hivi, nani na binti yangu huyo amekataa kusoma shule. Kamwambia hivi, lakini bro, wewe umesababisha mwenyewe. Anasema hivi, hapana bwana, nani watoto sisi ni mapepo gani? Hakuna cha mapepo, mzazi ndio anafanya mtoto awe hivyo alivyo. Kwa mfano, mimi hapa na tabia yangu ya kupenda shule ni kwa sababu ya mama yangu mzazi. Alikuwa akinisimamia kwa viboko, unakariri tebo nzima, tebo ya kwanza hadi ya 12, nikiwa darasa la 3 la 4 nishaishika yote na wala sikosei. Sasa cheki wewe ambapo unamlea mtoto wako. Hebu angalia mama mmoja kijana mmoja hapo ambaye ni baba wa baadaye, hebu angalie, mwambie wewe, malezi sio bahati. Hata eneo la elimu shuleni, shuleni hawapati matokeo kwa kubahatisha. Lazima ukae ufikiri, kwa uwezo wangu nilionao mimi hapa, Nafanyaje ili nipate matokeo mazuri kwa uwezo wako wewe? Labda uwezo wako wewe ni upper second class, hakikisha kwamba unaipata hiyo upper second. Sawa? Uwezo wako wewe ni first class, hakikisha kwamba unaipata hiyo first class. Sema amen. Sema amen. Kwenye huduma za kijamii pia, eneo lote la maisha yako haya unapoweza kulitaja, ukiumiza kisha kufikiria, lazima utafanikiwa. Sema amen. Sasa labda nikwambie mambo kadhaa ambayo aliyefanikiwa huwa anafikiri. Kila aliyefanikiwa huwa anafikiri mambo manne. Kila aliyefanikiwa huwa anafikiri.